Kwingineko, wasomi mbalimbali katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kujitokeza kuwasaidia wasiojiweza katika jamii, hasa msimu huu ambapo kuna janga la kimataifa la virusi vya korona. Anatupasha Lilian Wamalwa.
Akizungumza katika hafla ya kuwasilisha msaada wa ujenzi wa nyumba kwa mjane mmoja mjini Kimilili, msomi Profesa Henry Bwisa anahoji kuwa kuna wengi wanaohitaji msaada hasa wakati wa msimu huu wa korona, akiwataka wasomi kujitokeza kikamilifu na kuwasaidia.
Tulikuja hapa tukitembea kwa area tukiangalia watu ambao wako needy sana, na huyu mama alikuwa mmoja wao. Tukakuja tukawaundia vitu kama hizo za hands off, washing gear, tukawapatia chakula kidogo, lakini tulipoona nyumba tukapika picha ikawa hali mbaya sana. Ndio sasa mimi nikaposti kwa wall ya Bungoma, I mean Kibingei Professionals. Tulikuwa tuchange, lakini Mike Koloboi akajitolea akasema, nyinyi endeleeni na kazi ingine, niachie hii kazi, mimi nichukue hii kazi ya nyumba, mimi nichenge mwenyewe peke yangu. That is, hiyo ilikuwa ni jambo la busara sana. Saa hizo alikuwa anachengea mtu mwingine kule Kitai, mama mwingine huko ako tena very needy.
Kwa upande wa wale wanaoishi na mjane huyo, wameshukuru msaada huo wakisema kuwa walikuwa wanaishi kwa hofu hasa msimu wa mvua.
Saa hizi tumepata mahali pa kulala, mahali pa hata kuweka vitu zetu bila wasiwasi. Namshukuru Bwana Michael Masafu Koloboi kwa yale ametutendea, na Mungu abariki kazi ya mikono yake. Wazazi, baba alikufa mwaka 2014 akatuacha na mama, lakini mama juu hakuwa anajiweza sana, tukapata guardian wetu George Wanjala ambaye ametushughulikia mambo ya shule. Mimi nilifanya mtihani wangu wa kidato cha 4 mwaka jana 2019. Mambo na nyumba walikuwa wanajaribu, lakini tulikuwa na ndugu ya baba pia alikuwa mgonjwa, alikuwa akijaribu kujenga na shindikana juu inafaa walipe bill hospitali. Sasa ikashindikana, but bahati mzuri tukampata Bwana Michael Masafu.
Mama Catherine Bikala amepata afueni baada ya kujengewa nyumba na muhisani Michael Koloboi kutoka wadi ya Kibingei, eneo bunge la Kimilili. Nikiripotia West TV kutoka eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, naitwa Lili.